Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Asalameikum. Asalamikum.
Wewe umeendelea, umelete Rai. Sasa sisi we are calling upon Kenyans from Bungoma and Western Province of goodwill. Lazima tusimamishe Rai. Kama serikali imeshindwa, sisi tutasimamisha Rai. Na Rai, kama unatusikia mahali popote, shimo lolote huko, haijalishi unashika viongozi wangapi hapa Bungoma wakubwa. Hata jana ulikula lunch. Before uende Nzoia ulikula lunch kwa nyumba ya kiongozi mmoja hapa Bungoma. Tunajua, haijalishi, we will stop you, Mr. Rai. Today, tomorrow, it may be a matter of time, lakini utaenda. Nzoia ni kampuni ya watu. Pop Leo wa 14 asikie, we will stop Rai. By all means possible, we will stop Rai. Haijalishi Rai anakula kwa kiongozi mgani hapa Bungoma, that is your problem. You cannot be auctioning the property of Bungoma left, right and center and we leave you unabated. We will not. Mfikishie hii taarifa, mkitoka hapa hata mpelekea hao viongozi. Mseme Majimbo na Wamboka wamekataa. Wamekataa and this Bungoma will be ungovernable. Haitakuwa rahisi vile wanafikiria.
Nzoia Sugar Company, amini usiamini, ilikuwa leased to Jaswant Rai, na Jaswant Rai huyo ni private investor. Ilikuwa leased kwake for the next 30 years. Sasa huyu Jaswant Rai ana kampuni moja ya sukari ati hiyo Nzoia, ako na ngapi mbwegze? Ingine inaitwa West Kenya Limited. Sasa wakati yenye hii kampuni ilikuanga leased, usikii saa mazee George Natembeya pamoja na Eugene Wamalwa, usikii saa mazee walikula moto. Na sasa jana wakaenda kuonyesha maandamano. Kwa hiyo maandamano mazee, usikii, amini usiamini, walipigwa matia gas, like ilikuwa ni ngori, bullets zilitumika juu kudisperse ile crowd ilikuwa inasikiza akina George Natembeya na Wamalwa. Wamalwa alikuwa anasema that kuna a court order yenye ilikuwa inasema Nzoia Sugar Company isikuwe leased to anyone. Wanapata hii bado ni mali ya serikali. Na Natembeya naye anasema that kama Nzoia Sugar Company kitu ya gava inapatiana kwa private investor sababu haiperform, mbona Kenya Airways haipatiani kwa private investor? Na kulingana na Natembeya haiperform. In fact, si kwanza KQ ana making tu malosses. Aya, kuja kwa public university. Natembeya anauliza kama public universities haziperform vizuri na hazipatiani kwa private investors, mbona sukari? Na bado Natembeya anauliza kama serikali yenyewe sasa haiperform vizuri na bado haipatiwi private investor, kivipi mambo ya sukari itapatianwa kwa private investor? Natembeya alikuwa anasema aje that ile poverty yenye inakuanga pande ya Western inakuanga ni deliberate. Maviongozi wanakuanga hiyo mtaa mazee ndio wale wenye wanakuanga wameweka watu wa huko, ikuanga ni kuteseka kuteseka mazee, despite ama bazenga hata kukuwa na vitu wanaweza lima kama sukari, usikii sana ngori. Sasa ile noma iko hapa hivi mazee ni ati kwanza wakibonga walikuwa place inaitwa Bukembe Market. Ile ngori mazee iko hapa hivi ni ati Webuye Pan Paper ni kampuni yenye mazee ilidunda. Na ukisikiza Wamalwa na Natembeya wakibonga wanasema that hiyo Webuye Pan Paper ule mtu mwenye aliiangusha ilikuwa ni Jaswant Rai. Unacheki alikuwa ameilize. So hapo ndio penye noma inakujia. Mazee, but nataka kubonga na nyinyi wazee mniambie mna feel akina Natembeya na Wamalwa wako politics ama points zenye wana raise mazee ni points zenye zina make sense. Jujue usikii au makarao na kusho walikuwa wanapigana matia gas, usikii sawa walibarricade barabara, ikakuwa akina Natembeya na Wamalwa hawawezi ingia mpaka huko hivyo ndani Nzoia Sugar Company penye iko mazee, waende wabonge bonge huko hivyo mazee julikani gani. Na bado Natembeya alikuwa ananiambia makarao, makarao mazee, nyinyi mjue mnatuharass na nyinyi mjue nyinyi mnalipwa na taxpayers money yetu. Sijui mbona nyinyi makarao mnashindwa kutuelewa na vitu tunapigania hapa, si ati sisi peke yake tunasaidika. Unanipata? Ni ngori hiyo design. Natembeya George amesema siku atakuwa amri jeshi ata reverse hizi vitu zote zenye William Ruto amekuwa akifanya kwa administration yake.
Zogo lilizuka katika barabara ya Webuye kuelekea Malava pale polisi walipowakabili viongozi na wakulima waliokuwa wakiandamana kupinga kukodishwa kwa kampuni ya sukari ya Nzoia. Maandamano hayo yamejiri siku chache baada ya mwekezaji Jaswant Rai kutia saini mkataba wa kusimamia kiwanda hicho kwa kima cha shilingi milioni 5.6. Waandamanaji wanadai serikali imekiuka agizo la mahakama lililositisha kukodishwa kwa kampuni ya Nzoia.
Hii story yote ya Nzoia Sugar kuuzwa niliona jana. So kuna court order Inasimamisha serikali ku lease Nzoia Sugar kwa Rai, huu muhindi mwenye ana run Kabras Sugar. Hawa leaders walio wanafanya kazi poa sana. This is the first time naona Eugene, Natembeya na Cleo wana fight, wanataka Rai asichukue hiyo lease kwa sababu according to them hiyo lease hai make sense, public haikuwa involved. Then wanasema hiyo land inakuwa leased for peanuts, hakuna value for money. Then wanasema the 30 years has make sense. Then another thing which I think ni important sana, mtu private kama Rai akichukua kampuni kama Nzoia ataifanyia vile anataka. Wacha tu niwaambie kitu moja. I hope they are genuine kwa sababu according to me they are not offering solutions kwa hii issue ya kuprivatize hizi kampuni, kwa sababu one, Kenya hizi kampuni zote zenye ziko Kenya zinasiaga sukari, zinatumia mashine za kitambo. The world leading sugar manufacturing country ni Brazil. Brazil sukari yao actually ni $0.25, ni karibu 25 30 bob per kg. Kenya kg moja ni 185 shillings. So hii sasa ni real, real talk. Kuimport sukari kutoka Brazil upitishie Somali kwa sababu Somali hakuna tax, alafu ujue vile utaiingiza Kenya through corruption ni cheaper than kumanufacture sukari Kenya. Mkulima alime, ikae kwa shamba, umpe mbolea, utransport, uende usiage, uweke kwa shelf, ni more expensive. That is why time yenye Kidero alijua hiyo ukora, hapo ndio Mumias Sugar ilikufa, kwa sababu alijua mtu anaweza import sukari alete a package apeleke kwa shelf auze, alafu aendelee kuchezea mkulima. Na hiyo ndio mchezo yenye inaendelea hadi saa hii. Sawa. The only thing yenye mimi nataka kusikia ni serikali imenunua mashine mpya, serikali imefunga boda ya Somali na Kenya vizuri, hakuna sukari inaingia. Serikali imepeana mbolea at a very affordable prices kwa mkulima. Sukari yetu irudi chini na to discourage kuimport sukari. That is the only way mkulima Mluhya atafaidika. Unless ifanyike hivyo, hizi stori zote, hizi tear gas watu wanakula wataendelea kukula for the longest time. Kenya cannot compete with Brazil or any other country yenye ina produce sukari. Na ujue hizo country kama Brazil ziko na kampuni zenye ziko na technology ya juu kabisa. Kenya hata hakuna factory yenye za produce sukari za kisasa, hizo mashine za kitambo. Hata tukipea Rai, hakuna sukari Rai ana produce, ni ukora tu, wakulima wanaendelea kuchezewa. So the most important thing ni serikali inunue machine, waingie in partnership na private companies, wa manage ndio waone kama kweli wana make profit, wakulima wakuwe empowered. That is the only way. But anyway, Natembeya, Eugene, Cleo, nyie endeleeni kupiga hizo kelele. Well done. Mi ni hivyo tu.
Yake mtamwambia nini? He can even employ his own mother na bibi yake na mtoto yake, na kuna kitu mtasema, maana ni private now. Na mwajue kwamba ile ambayo labda president ajue ni kwamba hiyo factory mahali imejengwa hapo, kuna watu ambao walikuwa displaced. Watu wanakaa hapa Chalicha, watu wanakaa kule Ututu huko, walikuwa huko wakawacha shamba yao kabisa, hata walikuwa wamezika watu yao hao, lakini they were encouraged kwamba waachilie tuweke factory hapo. We have got very very, wala tunaongea hivyo, got very strong passionate, almost personal attachment kwa Nzoia Sugar. Wale ambao hawajui wanyamaze tu. Sisi tuko na passion kwa hiyo Nzoia Sugar na hatuwezi waachilia hiyo, hata wakisema namna gani, we'll never leave it. Na huyo muhindi awache ujinga, maana kama ni pesa anatembea na pesa kutupa tupa pesa ya kuja kunyang'anya watu mali yao, we will not let him. Hata wakileta askari na kiasi gani, hatutamkubali.
Rai ndiyo mfanyibiashara hatari kwa kuumiza wakulima. Rai alinunua Pan Paper akadanganya ataifufua, ilifufuka? Leo tutaamini Rai? We have no reason to believe in that man.
I want to ask Kagwe and I want to ask respectively the President of the Republic of Kenya, cancel the leasing contract of Rai, re-advertise. Na nikauliza, mbona sisi walitupea Rai na wakapatia Busia ambao wanafanya biashara mzuri Sony? Mbona wakapatia Kibos Chemelil? Mbona wakapatia Vale Muhoroni? Na sisi wanatupea mkora. Kwani sisi watu ya Western, we are lesser human beings? Nimewaonya, sign contract yako na Butali, wachaneni na Rai, atawaumiza. Shida iko Mumias mpaka saa hii Mumias ijaamuka, ililetwa na nani? Ni nani rais alikuwa anasema mambo ni matatu? Sasa alikuwa ni Rai. Sasa amekuwa mweupe tena kama pamba. Alioshwa na nani? Ameoshwa na nani? Mimi rais ningali pale kwa maneno mangapi? Kuhusu nani?
Nataka nimuombe ndugu yangu.
Right, and the businessman was released last night, but speaking in Bungoma, President William Ruto fell short of commenting on the alleged abduction. Instead, spoke about alleged cartels frustrating the sugar sector. Listening.
Wakora wote wale wako katikati, msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa, sijui muhindi fulani, sijui nani nani. Hapana, hiyo haiwezekani. Sijui mwingine ananiambia Rai, Rai nani? Eh? Hapana, hiyo haiwezekani. Yeah, hiyo no. Hii ni mali ya wananchi na hatuwezi kukubali mtu ambaye ata take advantage of people in this region. Nobody is going to take advantage of anybody. The government of Kenya is going to make sure that the right thing happens.
The issue raised about public participation, I would like the government to know that the only public participation that took place over Nzoia was consulting the governor of Bungoma and the Speaker of the National Assembly. Consulting those two leaders does not amount to public participation over Nzoia Sugar Company. I refuse. I speak today for 1.8 million people of Bungoma who depend on Nzoia Sugar Company. Mr. Speaker, that these two leaders have accepted the factory to be leased to a guy called Rai. Rai, who took over Webuye Pan Paper Company. The company has been run down. The timber industry has collapsed. The same Rai who, upon seeing the success in Mumias, due to his brother Sarbi, has come there to try and take a section of that factory because he has the capacity to bribe people in government. We refuse again and again the decision of leasing Nzoia should be rethought. Our people must participate. Our people have elected us. We have the capacity to understand issues. Mr. Speaker, finally, the issue raised by the Committee of Labor on Stadia. I want to celebrate Ababu Namwamba. He is the father of the Talanta City Stadium that is ongoing, whose completion is making progress. Please, please, the new Minister for Sports should make sure that the blueprint of Ababu that included development of Bukhungu Stadium in Kakamega must be seen through, because it is an open secret that if you want football to succeed, you only go to three corners in this country. You go to Coast, the home of footballers. You go to Nyanza, the home for footballers. Then you come to the home of the Abaluhya Football Club, the home of soccer.
Webuye ilikuwa inaendelea mzuri. Ukienda Webuye saa hizi imekufa, si ndio? Hata hii Bukembe, huyu muhindi akiingia hapa Bukembe itakuwa imekufa. Haimaanishi kwamba kama kampuni ya serikali inafanya vibaya inauzwa. Kenya Airways haifanyi vizuri, KVDA haifanyi vizuri, ma university za Kenya hazifanyi vizuri. Hata serikali ya Kenya kama kuna kitu inatakana kukua list ni serikali ya Kenya, si ndio? Imekuwa list. Sasa watu wetu tusikubali mali yetu iharibiwe.
Na ndiposa mimi nimekuja hapa leo, na tukisema hata vikileta vyombo vya dola, hata wakileta jeshi, kama mwananchi ameamua, ameamua, si ndio? Na sisi tumesema kama utaumia saa hizi, wengine wapate faida baadaye, wacha ikuwe hivyo, si ndio? Si mnaona vile wamepanga magari hawa majamaa, mshahara yao sisi tunalipa ama namna gani? Askari wetu mjue kwamba mnaumia kama kila mwananchi wa Kenya anavyoumia. Msifikiri kwamba mkibeba risasi, ukibeba tear gas hatunaishi vizuri. Maisha yako bado ni mbaya, si ndio? Wakati tunaenda kwa factory kule wamefunga barabara. Nataka watu yetu mtu asitupe mawe, tumeelewana? Wala ambao wanatupa mawe sio watu yetu. Hawa ni wakora ambao wanaingizwa hapa kwenda kutupa mawe, polisi wapige tear gas. Watu wetu ende peaceful, si ndio? Kama wanatukataza tutajua tumefika pale. Lakini muhindi wacha ajue namna hiyo. Anaweza kutumia polisi saa hizi aingizwe pale ndani na nguvu. Lakini ajue wakati tunachukua tamu ya uongozi tutamfukuza hata kaa hapa. Tumeelewana watu wetu? Hatuwezi kulazimishiwa investor ambaye anakuja kuharibu mali yetu. Hiyo biashara tumekataa. Tumeelewa watu wetu? Mambo ya Rai tunasema nini? Kuuza Nzoia, umaskini, polisi, tear gas. Muko chonjo sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Today, as the county government of Kisumu, we are dismayed to learn that the planned leasing of Chemelil Sugar Factory and Muhoroni Sugar Factory has been fast-tracked and finalized. This has happened with no proper stakeholder involvement and under cloak of secrecy. This is nothing short of daylight robbery, an economic coup d'etat against over 60,000 farmers, involving 15,000 hectares of land, essential public offices, churches, mosques, homes, and renowned learning institutions such as Chemelil Factory Primary, Muhoroni Primary, and Miwani Estate Primary School, alongside several ECD centers. We firmly oppose this opaque lease plan. We demand an immediate halt to the leasing process until all the legal and constitutional dictates are addressed and aligned. In the absence of which, we shall support legal measures to redress this criminality, demanding the suspension of the leasing program. The County Assembly must lead a people-powered resistance against this attack on devolved authority and local livelihoods. 4, we urge the residents of Kisumu County to stand firm. We must reject this scheme that ignores the voices of those most affected farmers, workers, and communities.
It was stupid enough for a whole administration to criminalize civic education. Now you want to criminalize youth who are vying for seats? Ruiru MP, you're a very good example of a stupid dimwit. Wachana na Solo. This is us speaking out. Continue doing stupid things. Akili ngumu kama makende ya maiti. What is wrong with you people? We speak about civic education, you buy others, you demean others, you threaten others. Unajua sasa mahali imefika sasa, tutaanza kuheshimiana kama watu wazima. Okay? You threaten even sasa huyu amewafanyia nini? If you have differences in that constituency, mkutane mahali muongee. If the sitting MP cannot do things right, you are allowed to be replaced. Na kama inakuuma sana, fura upasuke. I didn't even concentrate to the meetings I was going today because Solo told me, and okay. It's one thing to be scared of the youth rising up. It's stupid for someone trying to scare you kwa sababu you want to run for an office. Kwani umepandwa hapo? Nongoi.
What Wakili is saying, that is the way the law says.
You agree to it. You've taken your time to...
I agree to it. Yes, I've read it.
Actually, we have done this mathematics here.
Just, you're convinced?
Yeah.
Yes, because in is a specific period of time.
Yeah. What?
Okay.
In. So in the fifth year, it says here, section 136(2)(a), being the second Tuesday in August in every fifth year.
Mm-hmm.
In every fifth. It's not at the end of You
Uh-huh.
The fifth year.
finish 5 years and then you now do an election.
Okay.
It says in the second Tuesday.
Okay. Within.
So the fifth year is between, we were doing our calculations here, 9th of August 2026 to 8th of August 2027.
Uh-huh. Uh-huh.
That is the fifth year.
And you want to say that the last day of the fifth year cannot be in that
No, but it's specific.
The first, second Tuesday
Second Tuesday
second Tuesday.
of August.
in August.
Uh-huh. All right.
So
So this one falls on 2026.
Yes.
that's correct. You see, because the fifth year runs, it's not the January, it's not a calendar year,
Just, uh-huh. Mm.
Yeah.
January to December.
Yeah. Mm-hmm.
It cuts across August 26th to August 27th.
Okay. Mm.
So within there, that is the fifth year. So within, and if we understand the meaning of the term in, it is in that time of between that August to the other August of 2027 is when the election must take place.
Mm-hmm. Okay.
We're not coming to the streets because there's anyone who wants your job, really. We are coming to the streets because it's scary that you are in office.
It is.
You told Uhuru, usiue watoto wangu. And then you've sent your cops to ua watoto wa wengine.
Tuua watoto, yeah.
The God you serve will visit you very well.
That's true.
You told people, hii government ni ya mwananchi. Mwananchi has the chance to fire and to hire. And then here you are, killing mwananchi, threatening mwananchi, abducting children. You know, you're fighting with kids. Presidents have fought big things by they.
But you're fighting with children.
We are fighting with the children of the nation.
Yeah.
These things should call you to reflect and talk to your advisors like a man.
But you see,
Say it with your chest. Guys, can we find a solution?
Someone is saying that Raila should not be touched. This is the first person that should go home. Raila worked with Moi, he worked with Kibaki, he worked with Uhuru Muigai Kenyatta. As per now, he's the pocket of William Samoei Ruto. He's the same person who suspended Ruto in 2008 when Ruto was in the Ministry of Agriculture and he sold 7 billion. Raila suspended him. He didn't return those money. As per now, they're working together. Kenya cannot even be redeemed by Raila Amolo Odinga. Kenya cannot be redeemed by William Samoei Ruto because he has messed. Kenya cannot be redeemed with Rigathi Gachagua and the likes. We as Genesis, we have 16 million votes and we are not afraid. I want to tell you for free, we are coming one-on-one to meet these people. Bro, coming 2027, this guy used churches in 2022. He gave pastors something small. He gave them some sweets. Pastors gave in and campaigned for him in churches. He came to Mama Mboga. He knew Mama Mboga is having votes because he's having customers, can lure for them some small fish, some omena. By 2027, Gen Z have a candidate which is going to meet William Samoei Ruto. But these cocoons, they are gathering together. Nothing.
As we believe that those who aspire for leadership should be discussing how to liberate this country economically.
Okay.
How do you change the lives of our people? Because of what need is it if I'm going to discuss with someone about forming a coalition, and yet they were part of the odious debt that is strangling this nation? Will they agree to us declaring this debt odious and saying we are not going to pay any debt that was taken illegally, that didn't fund any single project in Kenya?
Okay.
Will they agree to such a conversation? They will not. So let them do their thing. We will market ourselves to the people of Kenya. Our house is self-contained. We have our president candidate, Jimi Wanjigi, and I'm here, running mate, Willis Otieno. So what are we negotiating with them?
So for you, you don't even have to think about who is the flag bearer, who is the running mate.
Our house is self-contained.
Your house is settled.
It's settled, it's self-contained. We are talking to the people, and we are doing enough that the people will see in the fullness of time. We don't have to react to what other people are doing. Let them also do their game. We are also doing our own game. Safina Party is purely about economic liberation of the nation. Let every campaign define what they represent. Because as we believe, the space that we occupy, it's about the economic emancipation of our people. It's not about positions for individuals. You saw ODM, as some of them shouting loud that now they want to be given positions in the administration. That is their right. They can go and get those positions. Because then they believe that leadership is about positions for individuals. We are not in that space, and we cannot caucus with anybody who is discussing leadership of this nation on the basis of positions to individuals. We have a running president and his running mate. We have an agenda. Our agenda is about economic liberation of the people of Kenya. And we invite Kenyans to get into this economic discussion space. Because of what value is it That if Mbadi is on the table, all Luos are full. If Oparanya is on the table, all Luos are full. That's the politics that they know. That William Ruto eats for all Kalenjins. That is what the traditional politicians know. As we are not in that space, as we believe everybody should be rich, the government should come up with policies that enables the individual, wherever he is, to be able to get economic emancipation. But when Mbadi is sitting there and they are taking illegal loans in the name of the people of Kenya, how does that enrich the poor Luo man in Sindo Beach, in Homa Bay? What it means is that now Mbadi must also come up, after taking that loan, he will come up with a new finance bill that increases the taxes, charges, and levies. For that poor man in Sindo, that man who is crying about economic pain, they are going to ask him to pay more in taxes.
But Mbadi said that is not the case this time.
Write it down. The finance bill is coming soon. They are going to increase taxes, charges, and levies. It is coming. Write it down. That I swear. They are going to increase your taxes, charges, and levies, whether you like it or not. But he can say all he wants to say. But your taxes are going up. But your earning has not increased.
But is it a must that the government has to come up with another finance bill?
But they have to finance their budget. How will they finance it? Already they have told you that their budget for this coming financial year is going to be 4.7 trillion. Yeah. So how will they finance it? Their collections today, on average, on revenue, you are averaging 160 billion per month. Your collections are barely hitting 2.1 trillion. Your debt finance for this year was going to be 1.9 trillion. Next year, your debt payment is at 2.1 trillion. You have a budget of 4.1 4.7 trillion. So tell me, how will you finance it without raising taxes? Because it's financed from people's money. So they have to come back to you and ask you to collect, to pay. Yeah.
Range Rover,
$430,000,
$180,000,
Lexus LX 600,
$300,000,
$150,000,
LC 300,
$200,000,
$100,000,
Toyota Fortuner,
$80,000,
$35,000,
Prado 250,
$130,000,
$65,000.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Desire.
Finish him.
Matiang'i has never been the candidate of any young people. I'm shocked someone thinks Matiang'i is the candidate of any young person. Yeah. We know Matiang'i as the strongman of the Jubilee regime, the Jubilee regime that put this country in extreme crazy debt, as the guy who occupied the office of the deputy president during the Jubilee regime. We know him as the strongman internal security minister. We know him for the Ruaraka land saga. No one knows Matiang'i for any good. Yes, exactly. And the killings during COVID and all of those things. So anyone who thinks Matiang'i is a savior, lost.
Yeah.
Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Mama yangu, game over.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani?
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea 1 year anniversary. Eh? 1 year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, Ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
TJ, bomb them, never stop.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.